Alama Media.
Naam, kama unafungua TV yako hivi sasa, kipindi kilicho hewani ni Siasa, Utawala na Uongozi. Leo tuko na moja kati ya mgeni mashuhuri kweli kweli, naye si mwingine ni Frank Mwakajoka, lakini atajitambulisha. Huyu ni moja kati ya waheshimiwa wabunge waliowahi kutikisa kweli kweli katika zama za siku chache tu zilizopita, lakini hivi tunavyozungumza anayo mengi sana ya kusema. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Naam.
Pole na majukumu.
Nashukuru sana.
Na hongereni kwa hatua hii ambayo mmefikia.
Ndiyo.
Hongera sana.
Mimi nashukuru Naam, ndiyo Mheshimiwa Mwakajoka huyu, lakini mapema kabla tujaanza ni vizuri akajitambulisha mwenyewe majina yake, maana sisi hatuchelewi kukosea, tunafahamu tu Mheshimiwa Mwakajoka, Mheshimiwa Mwakajoka, lakini ni vizuri sana akijitambulisha mwenyewe.
Hongera sana.
Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Frank George Mwakajoka. Ni mkazi wa mji wa Tunduma. Kwa hiyo nimekuja leo kwa ajili ya interview kwa ajili ya kuzungumza na wana Tunduma, lakini na Watanzania, lakini na dunia kwa ujumla.
Naam.
Yeah.
Asante sana. Mimi ni Prince Nandonde, tutakuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mheshimiwa Mwakajoka, nimekuita lakini nina furaha sana leo kuonana ana kwa ana namna hii.
Ndio.
Kwa sababu nyinyi waheshimiwa, sio mara zote tunaweza kuonana kama hivi tulivyokutana.
Ndio.
Lakini pia hata kukutana kwenye maisha ya kawaida tu inakuwa ni changamoto kwelikweli, kwa sababu majukumu yetu mara nyingi hayafanani.
Ndio.
Naam, nimetaka kuzungumza na wewe mambo mawili matatu.
Yeah, karibu.
Jambo la kwanza nilitaka nikupongeze sana.
Asante sana.
Kwa sababu nimeona uliteuliwa katika ule uchaguzi wa juzi hapa wa kuwania uchaguzi wa kitaifa ule kuwania nafasi ya mwenyekiti taifa kule Chadema. Wewe uliteuliwa kuwa mwenyekiti wa uchaguzi ule, mwenyekiti wa kile kikao.
Ndio.
Lakini kilichonishangaza zaidi, kulikuwa na watu zaidi ya watu 2,000 pale na kidogo. Kulikuwa na waandishi wa habari, kulikuwa watu nguli wengi tu, kulikuwa na wanachama, wageni waalikwa, kulikuwa na watu wengi sana.
Na balozi.
Kwa nini wewe peke yako ulionekana kuwa unafaa kuwa mwenyekiti wa umati ule mkubwa, lakini kikao cha kihistoria kabisa ambacho haiwezi kusahaulika hapa Tanzania na duniani kwa ujumla? Nini hasa kilipelekea upate nafasi ile? Walikuwa wanatumia vigezo gani? Ilikuwaje? Ulikuwa unajua, ulikuwa hujui? Mchakato wake ulikuwaje? Lakini niambatanishe na pongezi zangu mimi binafsi, lakini pia chombo hiki cha Alama Media kwa ujumla.
Asante sana.
Naam.
Ni kwamba ndugu yangu Mnandonde, mimi ni kiongozi wa kisiasa.
Ndio.
Na historia kubwa sana kwenye chama hiki, na siwezi kuambia kwamba labda tukio lilikuwa ni la ghafla na kwamba labda lilijitokeza tu kwamba watu wameamua tu kunichagua. Watu wananifahamu vizuri. Toka nikiwa mwenyekiti wa mtaa wa Uwanjani nimefanya miaka 5, nimekuwa diwani, nimefanya miaka 5, nimekuwa mbunge, nimefanya miaka 5, lakini mpaka sasa nimekuwa mwenyekiti wa wilaya wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wilaya ya Momba, lakini pia nimekuwa sasa hivi ni makamu mwenyekiti kanda ya Nyasa. Kwa hiyo lakini pia hata nikiwa bungeni nilikuwa mnadhimu msaidizi wa kambi rasmi ya upinzani baada ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kupigwa risasi na kupelekwa Ubelgiji. Kwa hiyo tuseme tu ni kwamba watu wananifahamu vizuri sana watu wa Chadema, na mimi naamini kabisa kwamba kwa tukio lililotokea juzi nimejipa matumaini kabisa kwamba kweli wanachadema wanafahamu na wanatambua mchango wangu. Kwa hiyo hakuwa na maandalizi yoyote ya mimi ya ghafla ya mimi kuteuliwa na kupigiwa kura na mkutano mkuu kwamba niyo mwenyekiti wa kile kikao. Kwa hiyo ni watu tu walikuwa kwenye ukumbi wanaonifahamu, wanaofahamu shughuli yangu na wanaofahamu mchango wangu kwenye chama na wanaofahamu kwamba huyu mtu anaweza kuwa mwenyekiti wa kikao na akaendesha kikao vizuri na kikaisha salama. Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Uliongera sana. Ulijisikiaje ulipopokea nafasi hii? Yaani ulipoona watu wanataja majina yako mle ndani, wa kwanza, wa pili, ulijisikiaje? Na mlikuwa wangapi ambao pengine mlipigiwa kura kwenye kinyang'anyiro hiki?
Tulikuwa wawili na wakili msomi Mheshimiwa Matata ambaye pia ni mwenyekiti wa kanda ya Magharibi. Kanda Magharibi yenye mikoa Tabora, Kigoma na Katavi. Kwa hiyo na mimi, kwa hiyo tulikuwa watu wawili. Ukweli tu kwamba nilipokea kwa kwanza ilinitia ujasiri pale pale tu walipokuwa wameshaniteua. Nikawa nimebadilika, sio yule ambaye nilikuwa nimeingia ukumbini. Nikajua kwamba sasa kumbe naweza nikaongoza jahazi hili zito na la kihistoria. Kwa hiyo nilibadilika pale, nikajawa ujasiri na nikaona kwamba ni ufahari mkubwa sana kuona wenzangu ambao tuko nao kwenye struggle ya kisiasa wanaweza kutambua mchango wangu mpaka kunipendekeza kwamba mimi niwe mwenyekiti wa kile kikao. Kwa hiyo nilifurahi sana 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 na sikutaka kurudi nyuma wala sikutaka kujitetea. Kwa hiyo nilikwenda moja kwa moja kwa kifua mbele na nikaamini kabisa kwamba kama ameniteua mimi, basi mimi ndo nitakuwa mwenyekiti kwa siku ya leo. Na bahati nzuri kwa kweli, baada ya kura kupigwa, niliona kabisa kwamba hisia tu, kwa sababu tulikuwa tumegeukia ukutani, hisia tu zilinijia, nikaona mikono ni mingi sana ya kunikubali kwamba niwe mwenyekiti. Na sio tu ilikuwa hivyo tu, lakini kulikuwa na majaji pale, wazee ambao ni wazee wetu wadhamini wa chama walikuwa pale mbele, nilikuwa nimekaa nao pale. Wale wazee ndio walikuwa majaji kwa ajili ya kuhesabu zile kura, na wote walipendekeza kwamba Mwakajoka amepata kura nyingi. Kwa hiyo nilikuwa na fahari kubwa sana kuona nimefikia kiwango kile.
Walitaja idadi ya kura ambazo ulipata?
No, hawakutaja kura, lakini waliangalia wingi wa mikono ambayo ilikuwa imenyoshwa. Kwa hiyo na mwenzangu naye alikubali, kwa sababu hata watu wake walikuwa pale waliokuwa wamempendekeza, walimwambia kwa kweli uongo mbaya huyu bwana amekubalika sana, kura hazitosha.
Kura hazitosha. Wanatunduma na kwa ujumla walilipokeaje? Ulipokea ujumbe wowote kutoka Tunduma punde baada ya uteuzi kutokea?
Ya, sana tulipokea ujumbe mwingi sana, na nilipokea ujumbe si kwa watu wa Chadema peke yake, nilipokea ujumbe kwa wananchi wote. Wako wafanyabiashara ambao hawana vyama kabisa, lakini pia kuna mpaka watu wa Chama cha Mapinduzi walinipongeza kwamba ni wewe kweli tunakuona hapa umefikia kiwango hicho.
Walikupongeza
Nikamwambia mimi ni mimi na naendesha kikao cha kihistoria kuhakikisha kwamba tunampata mwenyekiti ambaye atakwenda kutuongoza miaka 5 katika chama chetu. Lakini nilipokea ujumbe pia kutoka duniani, Canada, Marekani, Sweden na maeneo mengine, wako Tanzania wanaoishi kule
wale diaspora?
Diaspora waliniandikia ujumbe mbalimbali na kunipongeza na kunitia moyo kwamba wewe ni usio na wasiwasi, hicho kiti ni saizi yako, kwa sababu nao wananifahamu pia. Kwa hiyo walinitia moyo sana.
Mheshimiwa, ninafurahi kweli kweli. Kwa hiyo hii inatupa taswira kwamba maisha yenu ya kisiasa hapa Tunduma yana mahusiano mazuri, kama hata watu ambao ni chama kingine kama Chama cha Mapinduzi wanaweza kukupongeza. Hii inatafsiri kwamba siasa imekuwa.
Ya, ni kweli. Unajua watu wanafahamu uwezo wa mtu, lakini pia hawawezi wakafahamu mpaka mwisho, kwa sababu hata mimi mwenyewe ile nafasi kutegemea kabisa kwamba ningeweza kupendekezwa. Kwa hiyo hata wao walistaajabu, lakini kwa sababu unajua kwenye siasa hizi wanasiasa tu kwa aina nyingi sana. Kuna watu wengine wana mioyo safi muda wote, sio kwamba wanafundishwa wala nini, kazaliwa na moyo safi. Akiona maendeleo ya mtu hata kama kwenye chama kingine, basi anaweza kumpongeza na kuona amefanya kitu kizuri kwa ajili ya Wanatunduma, kwa sababu ile heshima sio ya kwangu mwenyewe peke yangu kama Mwakajoka, nafikiri Wanatunduma wote wamepata heshima ile, na kama ni upako basi Wanatunduma wote wamepata upako huo.
Wamepata ule upako.
Yeah.
Naam, kama unafungulia kipindi hiki kwa mara ya kwanza, kipindi kilicho hewani ni siasa, utawala pamoja na uongozi. Unaweza kugeuza unavyopenda, lakini kiujumla wake kuna mambo hayo matatu. Lakini kusii tu kama hujasub account yetu, tunaomba subscribe account yetu ya Alama Media kule YouTube, lakini pia uwashe notification zote ili wa kwanza kupata habari zetu. Tuko hapa na mheshimiwa mbunge aliyekuwa mheshimiwa mbunge wa Chama cha Maendeleo na Demokrasia, Chadema hapa Tunduma, ambaye ni mashuhuri kweli kweli, ndugu yetu Mheshimiwa Frank George Mwakajoka, kama alivyokwisha kujitambulisha yeye mwenyewe. Tuko hapa tunazungumza mazungumzo ya kawaida tu, lakini kuna mambo kweli kweli katika mazungumzo haya unapata kufaidi mambo ambayo pengine hukutegemea.
Yeah.
Mheshimiwa, hongera sana kwa hayo yote ambayo Mungu amekujalia.
Asante sana.
Na amekutendea. Lakini nilikuwa nafuatilia historia yako kwa kifupi.
Ndiyo.
Mimi ni moja ya watu ambao wanachunguza maisha ya watu mashuhuri ili kupata contents za kuzungumza. Sasa wakati tunaendelea kufanya tafiti hizo nikagundua ni kweli kwamba historia yako inaonyesha umekuwa kiongozi. Tangu umeanza kuwa kiongozi umekuwa ukipanda tu. Umekuwa mwenyekiti wa kata mojawapo, Mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini baadaye ukaja ukawa mheshimiwa diwani.
Na mtaa.
Lakini baadaye ukaja ukawa kwenye udiwani ulipotoka ukaingia kwenye nafasi, ukawa umeingia kwenye siasa rasmi na hatimaye ukawa mbunge, umekuwa mwenyekiti wa chama hiki wilaya, lakini pia umekuwa kiongozi mkubwa na hatimaye baada ya yote hayo ubunge na nini, baadaye umekuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Lakini kinachonishangaza zaidi ukawa mwenyekiti pia wa kikao kikubwa kabisa taifa. Ukakaimu nafasi baada ya wale viongozi kuwa watakiwi kuwa mwenyekiti tena, wakapumzisha zile nafasi zao, ukawa wewe. Kwa hiyo ulikuwa Mbowe kwa muda mfupi. Aise? Hongera sana.
Asante sana.
Naona kuna kitu kikubwa ndani yako. Tunaweza kuamini kwamba siku moja unatamani kuja, unaweza kutamani kuwa mwenyekiti wa chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa.
Inawezekana kwa sababu haya yote yanayojitokeza na njia yangu yote ya kisiasa, nafikiri Mungu pia yuko pamoja na mimi, kanishika mkono wa kulia, yuko pamoja na mimi ananiongoza, kwa sababu siamini kama safari hii ni akili yangu mwenyewe, uwezo wangu mwenyewe. Ninaamini sana katika Mungu kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Kwa hiyo hiyo nafasi pia ninaweza kuifikia, kwa sababu hakuna nafasi ambayo nimewahi kuifikia bila kubebwa na watu. Kwa hiyo watu ndio wanaonifikisha. Hata juzi umeniona nimekaa pale, sio kwamba ni hisani ya mtu mmoja, lakini ilikuwa ni watu wengi sana ambao Mungu aliwajalia wakanipendekeza na mimi nikawepo pale, na namshukuru Mwenyezi Mungu aliniongoza vizuri, nikafanya kikao kikubwa cha kihistoria na tumemaliza salama, tumetoka salama na tumekabidhiwa na chama kimekabidhiwa kwa watu ambao walikula zao zilitosha. Kwa hiyo nimshukuru sana Mungu.
Majukumu yako kama makamu mwenyekiti wa kanda ni nini hasa?
Majukumu ya mwenyekiti wa kanda ni kwanza ni mtu wa nidhamu kwenye kanda. Ni mtu wa nidhamu kwenye kanda na jambo hili nilijieleza sana wakati wa kuomba kura kwamba mnanifahamu. Unajua mtu wa nidhamu ni mtu mwenye haki, mtu ambaye anapenda haki. Kwa hiyo mimi napenda sana haki, na ndio maana hii nafasi baada ya kujieleza hata kwenye uchaguzi ule nilipata kura nyingi kuliko mgombea yeyote. Wagombea wote walipata kura 50 na kitu, 52, 53, lakini mimi nilipata kura 60. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo watu walikuwa na imani kwamba nitafanya kazi yangu vizuri ya kuendelea kupatanisha, kuweka pamoja watu katika chama chetu na kuhakikisha kwamba chama kinasonga mbele. Na ninapozungumza nidhamu, yako mambo mengi sana kwenye chama yanajitokeza kwa sababu tunakutana na watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo kila mtu na kaliba yake. Kwa hiyo ikitokea kuna kusuluhisha, tukimaliza, tukiona kuna shida, hata hatua tunaweza tukachukua pia.
Nilisikia kwamba umeshawahi kuwa mtu wa karibu sana na Mheshimiwa Freeman Mbowe. Alikuwa mwenyekiti mkuu wa chama hiki mapema kabla ya muda wake kumalizika kula kutokutosha kwenye uchaguzi uliopita. Ulikuwa mtu wa karibu sana na Mbowe, ni kweli?
Yeah, ni kweli nilikuwa mtu wa karibu sana na mpaka sasa ni mtu wa karibu kwa sababu ni kiongozi ninayemwamini sana.
Nini?
Namwamini na nampenda ustaarabu wake, ubinadamu wake. Kwa hiyo nimekuwa naye karibu sana, na hata nikiwa bungeni pale aliniteua pia kuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu mwishoni kabisa kama miezi 4 kabla ya bunge kuvunjwa.
Waziri Kivuli.
Ya waziri Kivuli. Kwa hiyo aliniteua na nilihudumu vizuri. Kwa hiyo nilikuwa ni mshauri wake pia kwenye mambo ya kambi rasmi ya upinzani bungeni, kwenye ofisi yake kama mnazimu, kama KUB wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni mtu anayeniamini sana, lakini bado nimekuwa mtu wake wa karibu. Tumekuwa tunashauriana mambo mengi sana kuhusiana na siasa, lakini pia na maisha ya kawaida.
Nimesikia sasa kwamba kuna namna ulitransform au ulihama kutoka timu Mbowe na baadaye ukaja. Mtazamaji wa kipindi hiki, utaniwia radhi namuuliza swali la kustukiza kidogo, lakini Ninayo maswali machache ya kustukiza hapa. Nimesikia kwamba ulihama wewe kutoka timu Mbowe na ukahamia timu Lissu, ilikuwaje?
Na niseme tu ndugu yangu Nandonde, kwanza mchakato unaendelea au mwanzoni kabisa sikuwa nimesema niko upande gani, lakini watu kwa sababu ya ukaribu mkubwa sana kati ya mimi na Mheshimiwa Mbowe, wengi walifahamu kwamba niko karibu na Mheshimiwa Mbowe. Na nakiri kabisa kwamba kama ni kuhama na kuonyesha kwamba nimehama, haikuzidi wiki moja. Haikuzidi wiki moja kwa sababu kwanza nilianza kufanya utafiti. Hiki ni chama cha siasa, ni taasisi kubwa ya watu inayowachukua wanachama lakini na watu ambao sio wanachama. Kwa hiyo nilianza kufanya utafiti wa kuangalia ni kiongozi gani ambaye sasa hivi watu wanataka waende naye. Baada ya kufanya utafiti wa kutosha kabisa, nikakuta watu wengi wanahitaji mabadiliko kwenye chama, wanahitaji kupata kiongozi mwingine. Sasa nikaona kama wanachama wanahitaji kupata kiongozi mwingine.
Alama